Wasomi wa dini ya Kiislamu wametoa ushauri kwa umma wa Kiislamu kuhakikisha wanafanya misikiti ni nyumba tukufu na kimbilio la watu wote, wakiwemo watoto, wajane na vijana. Wamesema misikiti inatakiwa kujengwa kisasa na kwa kuzingatia mahitaji mbalimbali. Hivi sasa Waislamu wanalo tatizo la kuwatenga watoto na misikiti, ambapo baadhi ya misikiti inawafukuza watoto wakidai wanawaletea fujo, jambo ambalo si jema, kwani watoto ndio waumini wa kesho. Akizungumza katika semina iliyoandaliwa na umoja huo, mjumbe Daudi Soleh amesema kujengwa kwa misikiti hiyo kutasaidia watoto na vijana kupenda ibada. Misikiti inatakiwa ijengwe kwa namna ambavyo itawavutia watoto kupenda kutembelea mahali hapo. Athari kubwa itapatikana wakikulia misikitini kuliko huko vijiweni. Wataalamu wa majengo wanatakiwa wanapoanza kupanga jengo la msikiti lazima waweke eneo la kuwavutia watoto, vitu kama mabembea kwa ajili ya michezo ya watoto iwepo, alisema Sheikh Daudi. Aliongeza kuwa kijana wa Kiislamu anatakiwa awe anazoea msikiti kama Mtume Muhammad alivyoelekeza kwamba miongoni mwa watu watakaofunikwa na kivuli cha Allah ni kijana ambaye ameishi katika kumwabudu Allah. Kwa upande wake, Sheikh Rajab Ali Ngarongela kutoka taasisi ya Umoja wa Walio Madrasa Kawe ameunga mkono hoja ya msikiti kujengwa katika hali nzuri, ikiwemo kuwekwa vivutio kwa ajili ya watoto. Pia Sheikh Rajab amewapongeza Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania kwa kuandaa semina za aina hiyo, kwani zinachangia kuwakumbusha majukumu yao katika jamii.
Jina langu ni Sheikh Abdullah Daud, mjumbe katika jopo la wanazuoni Tanzania, kwa maana ya kwamba Hay'atu Ulama al-Muslimina fi Tanzania, ambayo makao yake makuu yako Segerea. Semina imetuelekeza elekezi vizuri kwamba taasisi kama msikiti inatakiwa iwe na mambo mengi, kwa maana ya kuwa kuwe na vivutio, na msikiti ukijengwa ujengwe katika hali ambayo ni nzuri kiasi ambacho itawafanya vijana wetu au watoto wetu ambao wanalelewa katika maadili ya Kiislamu wao wanapenda kwenda misikitini kama kutakuwepo kama bembea na vinginevyo, kwa sababu kijana wa Kiislamu anatakiwa awe anazoea msikiti kama Mtume alivyoelekeza kwamba miongoni mwa watu ambao watafunikwa na vivuli vya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, shabun nashaa fi ibadatillah, ni kijana ambaye ameishi au amekulia katika kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala, na hilo haliwezi likapatikanika isipokuwa ni katika maeneo ya msikiti. Kwa hiyo misikiti kama itajengwa vizuri na kukawepo na vivutio kwa ajili ya vijana na watoto wetu, basi itakuwa ni sehemu nzuri ya vijana wetu kuzoea ibada za swala za kila siku, na kizazi hicho kitakuwa ni kizazi bora kwa uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala.
Msikiti ni si tu jengo kwa ajili ya kuswali na kuondoka, bali ni jengo ambalo ndani yake kuna watu watatakiwa, wani tuseme wajane watapata faraja pale kwa ule ujane wao, mayatima wataona kama watajihisi wana baba kwa ule uyatima wao wakishakuwa pale msikitini. Lakini pia msikiti utakiwa kuwe na kituo cha afya, msikiti unatakiwa kuwe na ukumbi wa mikutano, kuwe na madarasa. Kwa hivyo utaona kabisa kwamba hata leo tunapata shida kuwashawishi watoto kwenda nao msikitini, watoto zetu, kwa sababu pia hakuna hata sehemu ya kupumzikia watoto. Kwa hiyo hapapendi msikitini. Lakini msikiti kama itaandaliwa kama hivi ilivyozungumzwa, ina maana pia tutaweza kupata ushawishi wa vijana wetu kuingia msikitini. Leo imekuwa ni kinyume chake, tunaona hata baadhi ya misikiti watoto wakiingia tunawatoa, tunawafukuza kwa kuhisi kwamba wanatuletea kelele, wanatuletea fujo. Lakini kupitia mada hii sasa tunajifunza kumbe mtoto zile kelele anazopiga au zile fujo, yeye si akusudii, bali anajifunza ili baadaye aje kuwa muumini. Kwa hivyo hii sehemu hii part imenifurahisha sana na nimeahidi kuna kuipractice.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu yenu Sheikh Ibrahim Ghulam. Tupo hapa katika ofisi za makao makuu ya Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama. Tupo kwenye ukumbi wa Hayatul Ulama ambapo tupo kwenye semina, na semina hii imeandaliwa Ikiwalenga hasa watu wakuu wafuatao: mashekhe, imewalenga maimamu, imewalenga walimu wa madrasa na wanahifadhisha Qur'ani, lakini vile vile baadhi ya wanadawa, walinganiaji na wafundishaji wa somo la maarifa ya Uislamu katika mashule mbalimbali. Na ilikuwa ni semina endelevu, sababu ilishaanza huku nyuma na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na imani kwanza, lakini ni kipi namna gani tuiweke imani vizuri katika nyoyo zetu, katika nyumba zetu, katika majumba yetu na katika familia ambazo au jamii inayotuzunguka. Ni hii ndio maudhui ambayo ilikuwa kiujumla inazingatiwa, na leo tulizungumzia kuhusiana na msikiti na nafasi yake katika hatua hizi za awali, lakini bado tutaendelea kuhusiana na msikiti na nafasi yake, lakini vile vile kama tutakuwa na kumbukumbu, tulizungumzia kuhusiana na kutumia vizuri fursa ya misimu ya kheri, ambapo mbele yetu kuna masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, ambayo kwa sababu watu wengi wameshindwa kutekeleza ibada ya hija mwaka huu, lakini ni kipindi ambacho wanaweza wakafanya kheri nyingi, hasa katika kipindi hichi ambacho ni kipindi cha hija. Hayo kwa ujumla ndio ambayo tumeyagusia katika semina yetu ambayo bado inaendelea. Mafunzo haya tumeyaleta kwa sababu ni njia ya kuhakikisha kwamba jamii inapokuwa ipo chini ya misingi ya imani, basi jamii itabakia kwa salama. Wanajamii wanapokuwa hapo kwenye misingi mizuri ya kiimani, jamii itabakia kuwa ni salama. Na hawa tunaozungumza nao ni viongozi katika jamii, ni mashehe, ni maimamu, ni walimu. Kwa hiyo hawa watakapokuwa wamefikisha ujumbe huu, wakaiweka jamii, wakainua imani za waumini na imani za wanajamii, basi tutajihisi kwamba nchi yetu, maeneo yetu yapo katika amani na usalama, kwa sababu wanajamii watakuwa ni watu ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu anayemuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hahitaji askari ili atii sheria na utaratibu, lakini huwa yeye msukumo wa kiimani ndio unamsukuma kumfanya kwamba awe ni mtiifu na kuwa si mwenye kuleta madhara katika ulimwengu, kwa sababu siku zote Uislamu ni dini ya amani, ni dini ambayo inawalenga watu wabaki katika salama na amani na uaminifu.
Mkubwa pia utakuwa na nafasi na mchango mkubwa katika jamii ya hawa ambao wanaoingia katika huu msikiti. Na kwa nini msikiti uwe ndio sehemu tukufu kuliko sehemu zote katika mgongo wa ardhi? Ni kwa kuwa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sivyo jamani? Ama misikiti nyumba zetu? Eh?
Nyumba ya Mungu.
Ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuombe Allah jalie ibaki katika sura yake hiyo hiyo.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Heavenlight Bomani wa FULLHABARI TV.